Mjini Nakuru, wenyeji wetu katika kipindi hiki cha Halwa, ambapo tunachukua nafasi na kumtembelea Chef Msafiri ambaye anatufunza jinsi ya kuandaa mapochopocho. Leo hii inakuwa ni tofauti, maanake tutafunzwa jinsi ya kuandaa supu. Na wale ambao wanajumuika nasi pia katika Halwa siku hii ya leo, Chef Nyawera pamoja na Chef Agnes. Vipi Chef wenzangu?
Hatujambo sana.
Hey! Tukiwa jikoni tuna raha, manake tunajua kuna makula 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 makula, kunenepa nenepa kwa raha zako.
Ni funny, ni funny. Yeah.
Kwa hivyo leo ni supu.
Supu ya mboga.
Supu ya mboga. Ingredients naona viazi.
Tuna viazi, tuna karoti, tuna courgette, tuko na garlic na kitunguu.
Courgette. Na kitunguu.
Lakini pia unaweza weka celery, unaweza weka leeks ya kama uko nayo.
Celery leeks, usije ukapigwa na bumbuazi ukajiuliza ni nini. Vinapatikana katika supermarket ile section ya vegetables.
Yeah.
Unakwenda pale unasema nataka celery ama leeks.
Celery ama leeks Zote pamoja unachanganya.
Ama hata sokoni pia ukienda utapata. Haya, katika maandalizi
Okay, kuna watu wengine wakipika supu ya mboga wanapenda kuchanganya unga ndio iwe nzito. Lakini hiyo si system mzuri, si recipe mzuri. Recipe mzuri either uthike na viazi ama hiyo mboga yenyewe ijithike yenyewe. Usiweke unga ya ngano kwa supu yako.
Usiweke unga wa ngano.
Yeah, ndio ati iwe nzito. Hapana. Inatakana kama ni mboga iwe ni mboga.
Iwe ni mboga.
Yeah.
Kwa hivyo kama viazi unaweza tia viazi ndio ipate ile thickness.
Viazi ile thickness yake. Yeah.
Haya.
Yeah.
Sawa.
Sasa nakata mboga zangu ndio hizi. Anza na kitunguu. Kitunguu yangu, nakata na bemaro yangu vizuri.
Koje tunapata sokoni, kitunguu unapata sokoni, carrot, ilimradi ingredients zote, viungo vyote unapata sokoni.
Yeah. Zote nimezipata. Alafu nitakata hii kitunguu saumu yetu. Okay. Maana kukata hivi kubwa kubwa kwa sababu nikienda pale kwa pani yangu nikikaanga sitaki ungue. Wajua supu ni rahisi kuungua. Sasa ukisema hii either una grate ama unaibonda itaungua haraka.
Grate ama unabonda.
Sasa itafanya supu yako iwe na ile harufu ya kuungua. So nakata kubwa kubwa, chunks kubwa kubwa ndio zive pole pole, zipate ile ladha yake mzuri, zitoke ladha vizuri mpaka ziwe vizuri.
Sawa.
Tutakaanga na margarine. Tutumie margarine kukaranga.
Hatutumii mafuta.
Natumia margarine.
Tunatumia margarine.
Hutumii vegetable oil ama ile corn oil.
Butter.
Butter nitatumia butter ni mzuri. Kwa sasa hii supu yetu tutaithike na viazi. Sawa, viazi yangu ndio hii hapa, nitakata pia nayo, nitakaranga pamoja.
Hivi umevichemsha?
Hivi nimechemsha, lakini ukitaka mbichi pia ni sawa. Itaiva pole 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 pole. Ikiwa vibichi pia ni sawa.
Haina.
Sasa hii supu yetu baada ya kuwa tumekaranga imeiva, tutaweka maziwa. Lakini kama una cream pia nzuri zaidi.
Cream ya maziwa bora zaidi.
Bora zaidi.
Haya, tuelekee jikoni.
Yeah. Tuelekee jikoni sasa.
Tushafika jikoni, pani yetu ndio hiyo.
Umeshika moto vizuri.
Ishapata moto. Unahitaji na hivi viazi?
Viazi itakuwa hapa kando.
Haya.
Kando. Naweka margarine yangu.
Kama alivyosema, tutumii mafuta, tunatumia margarine, ama ukiwa hata zaidi ukiwa nayo butter, tumia butter.
Margarine hizi unaweza tumia butter. Butter inakuwa nzuri zaidi.
Inakuwa tamu zaidi. Haya. Kwa hivyo unayeyusha margarine yako pale.
Nayeyusha vizuri margarine yangu vizuri. Nayeyuka vizuri.
Haya. Natia vile vitunguu, kitunguu maji, kitunguu thumu,
Kitunguu maji, kitunguu thumu. Nakaranga vizuri. Na make sure na kwa mzuri. Ndio hiyo. Alafu naweka mboga, mboga zetu naziweka vizuri pa pamoja.
zote tu kwa pamoja.
Vile vizuri. Umake sure mboga imeiva. Unajua mboga ikiiva vizuri ndio inatupatia ladha. Ladha ile supu yetu vizuri.
Na hata ukiblend pia haitabaki madude madude pale ndani.
Haitabaki madude madude. Hii ni supu ya mboga. Tumesema ni supu ya mboga.
Mboga.
Hii pengine hata kama hujisikii vizuri, pengine tumbo hujisikii kula, unaweza tengeneza supu yako ya mboga, ukakunywa na mkate. Yeah.
Ama hata kwa yule mgonjwa ambaye pengine pia hawezi kula.
Hawezi kula, kuna supu ya mboga ni mzuri. Nasikiaje harufu?
Nicho kitunguu na kitunguu thumu nikipata.
Na make sure paka viazi imeiva vizuri kabisa, viazi imeiva vizuri.
Kuna supu aina nyingi. Sasa hii ni supu ya mboga. Kuna unaweza pika the same way tumepika, ukiweka pumpkin mingi itakuwa ni pumpkin soup.
Ehe.
Yeah.
O vile vile badala ya viazi utie pumpkin.
Vile bado viazi, hii viazi nimeweka ni ya kuthicken.
Eh.
Lakini ukitaka kama unapika pumpkin soup, unaweka pumpkin. Inakuwa ni pumpkin soup, ama unaweka tomato, itakuwa ni tomato soup, tomato soup, yeah.
Ehe, kwa wingi. Kama unataka tomato soup, ehe.
So method ni moja tu ya kupika soup. Yeah. Usijaribu kupika supu nyumbani ukablend kama ni tomato mbichi halafu ndo uzipike, zitakuwa ile harufu mbichi mbichi.
Kama ndio kaange, eh.
Hata ukipika the whole day ile harufu yake mbichi haitaisha. So tomato kana uikarange vizuri mwanzo ikiwa mbichi mpaka iive ndo iblend. Yeah. Sasa ndeka maziwa. Ndeka maziwa yangu hapa.
Wa, sikujua supu yatiwa maziwa nakwambia.
Maziwa yangu vizuri. Angalia recipe zetu hizi ukipenda kwa mashinani huko.
Mwanzo mashinani hata ndio itakuwa rahisi, maanake vitu vyote hivi unapata tu uko sokoni, nyumbani kwako, shambani viko, ng'ombe huyo hapo, mkamue maziwa, karati hizo, kabeji nini, courgette hizo.
Shambani viko kama ni vitunguu, kama maziwa, Kojete ziko, kila kitu iko nyumbani. Sasa tutaacha ichemke vizuri, halafu tutai blend sasa.
Haya.
Yeah.
Oye, ya vipi kabisa?
Ive vizuri ndio tu blend. Yeah. Tukiblend tutai blend, tutairudisha tena hapa, tuweke test kama ni cube, kama ni chumvi, ama kama hutumii chumvi inaweza kuwa iko ready. Yeah.
Haya, supu ndio hiyo.
Sasa supu yetu iko ready.
Ishatokota, viazi vimeiva, mboga zimeiva.
Imeiva, tutai blend sasa.
Sasa ni kublend. Haya.
Tutai blend, tuweke kwa blender tu blend. Yeah. Tutai blend vizuri. Okay, supu yetu ndio hii sasa imeiva, tutai blend. Na inatakana uwe very careful ukiblend kwa sababu already supu iko moto, kwa hivyo inaweza kuchoma mbaya sana. Kwa hivyo kama una blend itabidi unazuia vizuri hapa, halafu uwe mwangalifu sana.
Ehe. Thank you Jesus.
Okay. Na blend supu yetu vizuri. Na blend vizuri kabisa.
Haya, isha blend.
Okay. Isha blendika vizuri. Sasa una kala yake na kamboga mboga vizuri na ka maridadi kabisa.
Eh.
Si unaona na kala kala, si nini, si green, si nini.
Mchanganyiko.
Mchanganyiko mzuri sana.
Mchanganyiko mtamu.
Sasa nitarudisha hapa tena.
Ehe.
Mambo maji kidogo hapa, niongezee maji. Maji ifike size hapa katikati.
Kumbe ndio hivyo supu inavyopikwa.
Ongezee maji kidogo. Ongeza maji kabisa, ongeza maji mengine.
Isiwe nzito sana, ikawa ugali.
Sasa supu yetu hatujaweka unga. Inatakana kwa hivi sasa supu. Supu usiweke unga.
Vegetable soup.
Sasa kama umeweka unga utahitaje? Si vegetable soup.
Sijui. Itakuwa confusion soup.
Sasa supu ongeza maji. Yeah, there. Haya, sasa tutaweka beef cube ama chicken cube, itakuwa iko sawa. Ile ladha unataka. Ama weke, kama hutaki hizo macubes weka chumvi peke yake, ikawa iko sawa.
Ehe.
Hii yetu tutaweka chumvi peke yake, hii tutaweka chumvi peke yake.
Mimi naweza weka chumvi tu peke yake. Eh.
Hii yetu tutaweka chumvi peke yake.
A pinch of salt.
Ongeza chumvi.
Is that enough?
Ongeza, ongeza tena. Sawa sawa. Sasa hii unaweza kula na mkate ama hivyo peke yake, very nice. Na supu ni nzuri sana.
Msizoee tu kila siku supu ya mifupa, supu ya mifupa kwa ile base ya mtura.
Supu ya mboga, supu ya mboga ni nzuri.
Haya, supu yetu ishaiva, ishaandaliwa kwenye vibakuli kama inavyostahili. Tumeongezea na mkate pale, maanake unaweza kunywa supu hii hivyo hivyo ama unaweza kuongezea mkate. Na kama Chef Msafiri alivyotuambia ni vegetable soup. Maanake kwa urahisi amekaanga kitunguu thumu na kitunguu maji.
Kitunguu maji,
Ehe, hakutumia mafuta, ametumia margarine.
margarine, ya butter, yeah.
Ukipenda unaweza tumia butter. Alafu natia hizo mboga, kuna carrot, kuna courgette na
Mboga na courgette, uwezeka garden peas kama iko ya mboga yote ambayo itakuwa isipokuwa cabbage na spinach.
kama garden peas kama ziko, viazi, mboga yote ile.
Isipokuwa cabbage na spinach. Yeah.
Akakaanga, alafu akatia maziwa, vikaiva, akatia kwa blender, vikablend, akarudisha kwa moto. Amesema pale katika moto bado ukisharudisha umeblend, unaweza tia chumvi, ama kama unapenda kuongeza ladha nyingine, kama ni chicken cube unaongeza, ama ni beef cube unaongeza, lakini sisi hatukutia hiyo beef cube.
Cube. Yeah, beef cube ukaongeza
Unapenda kwa raha zako unaweza tia. Alafu inakaa kwa moto kiasi.
kiasi, then tuna serve.
Na pale kama pengine vitakuwa vimekauka, unatia maziwa, hutii maji.
Unatia maziwa kidogo, maziwa kidogo, ama ukiwa na cream pia vizuri zaidi.
Unatia maziwa.
Yeah.
Haya, kwa hivyo supu yetu hii
Na supu yako kama ni ya mboga, atakane isiwe white wala green. Iwe tu kala hiyo inakaa green,
Kwa umbali kama hivi.
Ieleweke
si white, si green, kwa sababu kama itakuwa green then itakuwa ni spinach soup. Yeah, na ikiwa white sana pia itakuwa ni kama mushroom. Yeah, kwa sababu mushroom itakana iwe white kabisa. Yeah, ama chicken pia iwe white kabisa. Lakini veg itakana kuwa color green si green na white si white. Hii ndio color ya vegetable soup.
Haya. Kama kawaida.
Acha Bwana Mainge aonje na
Nami pia nionje.
kama kawaida,
Maureen pia aonje.
Maanake supu inakwenda kwa mkate.
inakwenda kwa mkate, eh?
Hebu niwaonje. Nieleze maanake Msafiri yuko hapa na kikombe chake.
Usingoje kuambiwa. Yeah.
Tamu. Tamu jamani, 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 natamani.
Mtazamaji mwenye unatuona hapa, ile supu iko hapa ni tamu sana,
Oh my God, it is so sweet.
tamu sana,
Jaribu nyumbani na wewe. Kumbe supu yatengenezwa namna hii. Hebu fikiria nimekunywa vijiko vingapi hadharani kwenye TV, nanywa tu nikinywa.
na unaendelea tu.
Ndo na naendelea, ndo ujue ilivyo tamu. Excuse me.
Tamu tamu.
Jamani. Very tasty. Sijaonja supu nyingine tamu kama hii. He! Haya, hapo ushafika katika halwa. Hapa tumefika sote na Chef Msafiri. Na kwa Hotel KUNSTE tunasema jamani, shukran sana tena sana. Hatujamsahau Bwana Mainge, Chef Nyawera, Chef Agnes. Siku hii ya leo umetufunza jinsi ya kuandaa vegetable soup. Kwa hivyo nawe pale nyumbani, kama pengine unataka tu kuandaa kitu tofauti ambacho hujawahi kuandalia familia yako ambacho watafurahi, huyo bwana pale nyumbani alipo, akupongeze, zidi kukupenda, jaribu hii vegetable soup. Jumamosi ijayo ni siku tuungane tena pamoja katika Halwa. Kwa heri.
Yeah.